Vipi mtazamaji wa Moras TV bwana, baada ya matokeo hapo jana ambapo Young Africans alipotea kwa magoli 2 dhidi ya Al Hilal. Pembeni yangu hapa nipo na mwana Yanga, nitazungumza naye atueleze mapokeo ya jana aliyapokeaje, ana matarajio gani? Bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, pole na matokeo ya jana.
Asante sana, tushapoa.
Wewe kwa ule mchezo jinsi ulivyouona, uliona Young Africans walikwama sehemu gani hasa mpaka wakashindwa kufurukuta mbele ya Al Hilal?
Mimi pale kwa mechi ya jana sioni kwamba japo tulifungwa, lakini kama ni mchezo tulionyesha, kwa sababu ukiangalia hata ball position Yanga limiliki toka mwanzo mpaka dakika ya 90 Yanga amemiliki mchezo. Kwa hiyo ile tuseme ilikuwa kama bahati mbaya tu, Yanga hakuwa na bahati ya kushinda, kwa sababu ukiangalia hata magoli yenyewe yaliyokuwa anapata ni ya si kwamba yalikuwa yanatisha sana, ni hali ya kawaida tu, ni hali ya mchezo.
Ya, umezungumzia position ya mpira ni kweli, na kwa mechi hizi tatu mfululizo ambazo Young Africans amepoteza ni kwamba mechi zote amekuwa akiongoza kwenye umiliki wa mpira, lakini matokeo hayawi upande wake. Unahisi kule kumiliki mpira alafu wanakosa matokeo, changamoto hasa inakuwa sehemu gani?
Pale mimi nafikiri changamoto ilipo kwa timu ile, na tuseme tu kama mechi hizi, tuseme mechi tatu walizopoteza, kama mechi ya kwanza walioipoteza ni kulingana na wachezaji. Ukiangalia mechi ya Azam tulikuwa na red card, na mechi ya Tabora tulikuwa na upungufu wa wachezaji kama watano. Kwa hiyo hata sisi kama mashabiki hatukuona kwamba Yanga amefungwa kwamba tuweze kuumia, ni kulingana na jinsi wachezaji walivyokuwa, kwa sababu huwezi kumkosa beki wa kati, beki wa kulia, beki wa kushoto ukasema kwamba natafuta matokeo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sikuona sababu kwamba ile mechi, yani ilikuwa ni hali ya kawaida, hatukuumia popote kulingana na wachezaji ambao tulikuwa nao.
Matumaini yapo kwa kiasi gani ukizingatia sasa hivi mmebadilisha benchi la ufundi, matumaini ya kupata ushindi na kuwa na ile Young Africans ambayo ina makali yake, matumaini yapo kwa kiasi gani kwa ujio wa benchi jipya hili la ufundi?
Naam. Yaani pale matumaini ya ushindi, mi naomba mashabiki wasife moyo, kulingana huwa ndivyo ilivyo kwa mpira wenyewe, huwa unabadilika. Na hapo mimi ninachomwomba kocha wasiwe, yani kuna kitu kimoja tu wanakifanya ambacho sio, wasibadilishe makocha haraka haraka, wamwachie kocha kazi yake aifanye kulingana na wachezaji tulionao. Nafikiri mechi ijayo tunaweza kufanya vizuri.
Una neno gani kwa wana Young Africans sasa ambao mechi hizi tatu mfululizo ambazo Young Africans imepoteza wanaonekana kuanza kuikatia tamaa?
Kwa mashabiki na wanayanga wote, na neno la kuambia tu wasife moyo, tuzidi kuishangilia timu yetu tu, nafikiri mechi zijazo inaweza kufanya vizuri. Hayo matumaini tunayo.
Okay, una neno gani kwa mtani wako ambaye kwa leo atakuwa kibaruani dhidi ya Bravos?
Mimi simwombei mabaya kwa sababu mimi namwombea ashinde, kwa sababu ile tunatengeneza ambao mpira ambao ni wa taifa, sio kwamba ni wa klabu, kwa sababu yeye yupo shirikisho, mimi nipo klabu bingwa. Nafikiri ili afanye vizuri ili na sisi nchi yetu ionekane kwamba kuna vipaji.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Basi moja kwa moja kutokea kijiji cha Mgombe, huyo ni mwana Young Africans akieleza hisia zake juu ya mchezo ambao ulimalizika hapo jana ambapo Young Africans alipoteza kwa mabao 2 dhidi ya Al Hilal. Hii ni Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Asante.